Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi ya Karma. Katika sehemu ya kwanza tulishia katika sekeseke la kumtafuta Jaden pamoja na Radi ambao tuliona alikuwa ameshaingia katika nyumba ya bwana nani, ya bwana Patrick, ambao Patrick pia alikuwa ameanza kumuinda huyu mtu wa kuitwa Ladi ili aweze kumtumia katika harakati nzima za kuweza kumwangusha Teddy. Je, nini kiliendelea? Tutajua ndani ya sehemu ya pili na kuendelea ya msimu wa pili wa simulizi Karma. Mtunzi ni Salum Rashid Ramadhani. Mimi ni director Wen kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi, ambako huko ni special tu kwa ajili ya simulizi fupi. Lakini pia ndani ya Android application SMX app huko kwenyewe unapata simulizi zetu bila kusubiri kabisa. Unaona bana. Basi tuende moja kwa moja ndani ya sehemu ya pili, msimu wa pili, Simulizi Karma. Jako aliingia ndani ya chumba cha Ladi. Alianza kutizama tizama na hakukutana na chochote kile cha maana. Sioni chochote mimi, alijibu Jako. Jako, hebu tizama kwa makini tafadhali, aliomba Anita huku akivuta tu pumzi. Okay, ngoja nitizame kwa makini zaidi. Jako alianza kukagua chumba cha Ladi na chini alikutana na kimkebe kidogo kilichokuwa wazi. Nadhani kwamba amechukua kiasi cha fedha hapa. Wapi? Aliuliza Anita. Kwenye huu mkebe wake anaohifadhiaga fedha zake. Pumbavu yu mtoto, alalama Anita alipokata simu na bado macho makali ya Teddy yalikuwa yapo kwake. Nini? Aliuliza mwalimu mkuu. Sijui kaenda wapi, maana kabeba fedha ndani. Kabeba fedha? Asa mwanangu kamchukua nini? Aliuliza Teddy na Anita alimuuliza. Ndani ya iPad yako kuna watu walikuwa wakiwatizama huko, ni nani? Aliuliza Anita. Ni nani? Aliuliza Teddy. Namaanisha kama mwanao ndiye aliyekuwa akimtafutia mwanangu babake. Sasa kwa kuwa walikuwa wakitumia iPad yako, nani mwenye jina la Patrick Ansirini? Patrick Ansirini? Aliuliza Teddy kwa mshangao kweli kweli. Ndio, au yoyote tu mwenye jina la Patrick. Kwamba Patrick Ansirini ndo baba huyu mtoto? Aliuliza kwa mara nyingine tena Teddy akibaki katika hali ya mshangao sana. Simu ya Anita iliita na alipokea. Halo, Mama Radi. Ilikuwa ni sauti ya Patrick aliyekuwa amekaa na Radi kwenye sofa lake. Ndio, nani mwenzangu? Babake na Radi hapa, alijibu Patrick na kutabasamu. Nani wewe? Aliuliza Anita. Na kutumia location uje. Patrick aliamini sasa mambo yake yanaenda kama alivyokuwa anataka, kwani hana haja tena ya kuweza kutafuta njia ya kumwingilia Anita, kwani tayari Ladi ameshamrahisishia. Alimtizama Radi na kumtizama Jaden aliyekuwa amekaa pembeni upande wa kushoto. Jaden, nahitaji kuingia katika maisha mama yako, ila sitaweza bila wewe. Aligeuka na kumtizama Radi. Nahitaji kuingia katika maisha ya Teddy na mwanae na hakuna atakayeweza kuniingiza isipokuwa wewe na mama yako. Sasa hapa mlipajuaje? Jaden nisaidia kukutafuta na mimi nikaja hapa. Kumbe wewe unanijua, maana ulivyoniona hapa tu uliniita Radi. Kuna basi mtambua mwanae? Mbona wewe ulinitambua na kuniita baba? Aliuliza Patrick ambaye hakutaka kuichezea nafasi hiyo ambayo alikuwa ameipata. Alicheka Radi na kumkumbatia. Nafurahi kwa kuwa nimekupata, alijibu Radi na kujiegeza kifuani mwa Patrick ambaye alimkumbatia huku akimuuliza maswali kadhaa juu ya Anita. Mama yako anakupenda sana kama zawadi eh? Mimi sijui, alijibu Radi kwa sauti ya taratibu kabisa, na alianza kupitiwa na usingizi kwani alikesha usiku kucha akiwa macho na kusubiri pakuche ili aweze kukutana babake kama alivyokuwa nadhania. Anita akiwa ndani ya gari lake aliongoza msafara ambao nyuma yake alikuwepo Teddy na nyuma ya Teddy alikuwepo mwalimu mkuu na mwalimu mmoja. Wakati huo barabara nyingine ilionekanika Jako naye akiongeza mwendo kwenye gari lake. Samu alimuingiza ndani Ladi kitandani na kumuuliza Patrick, una mpango kumfanyia nini mtoto? Aliuliza Sam. Nimfanye upande wangu. Nimfanye awe bora zaidi ya Jaden. Baada ya kufanya hivyo nitapata njia rahisi ya kuweza kuingia kwenye maisha ya Teddy, kwa sababu kama Teddy atataka mwanae awe bora kumzidi huyu, inabidi mimi niwe katika maisha yake. Kwa hiyo bado umeamua kumtumia mtoto? Aliuliza Sam kwa masikitiko kwake anamtizama Radi. Sio huyu tu, hadi mama yake, kwa sababu mama yake ni demu wa Abubakari. Sasa kama atakuwa mwanamke wangu, atafanya vile ambavyo nitakuwa namwambia afanye kwa Abubakari, tofauti na hivyo mwanae. Alisha kucheka tu Patrick na kutoka ndani ya kile chumba na kumrudia Jaden sebuleni. Sam aligeuka na kumtizama Radi. Ningejua nilivyowaona tu nisingempigia simu na kumwambia kama mko nyumbani kwake yani.
Alijilaumu Sam na kwa kitendo alichokuwa amekifanya. Baada ya dakika 20 tu kupita, Anita alishuka na kuingia ndani ya nyumba ya Patrick. Aliingia ndani na alishangaa kumwona Patrick, kwani haikuwa mara yake ya kwanza kumuona, na hapo ndipo alipokumbuka jina la Patrick. Teddy alifika na kumwelekea mwanae Jaden. Uko salama? Kuna sehemu yote ambapo umeumia mpenzi wangu? Aliuliza huku akimbusubusu. Mtoto wangu? Aliuliza Anita. Mtoto wetu amepumzika chumbani, alijibu Patrick akitabasamu, na Anita alimpita kwa kumpushi na kuanza kuita Ladi, Ladi, huku akifungua chumba kimoja baada ya kingine. Karibuni. Patrick alimgeukia Ted na kusema neno hilo. Teddy alimkamata mwanae mkono na wala hata kuhitaji kingine, kisha akaondoka. Karibuni, alikaribisha kwa mara ya pili baada ya kubaki mwalimu mkuu na mwalimu wake mmoja. Asante, alijibu mwalimu mkuu na kumuuliza Patrick, wewe ndio babake na Ladi? Yep. Na kweli mmefanana macho sana yani. Asante, alijibu Patrick na kumtaka Sam awapatie wageni chochote. We una kichaa nini? Nani kakwambia kwamba wewe ni babako? Aliuliza Anita na hakuhitaji chochote. Hebu tuende nyumbani bwana. Anita alimshusha kitandani na Ladi aling'ang'ania tendego la kitanda. Unamaanisha nini? Aliuliza Anita. Nataka nibaki kwa baba kidogo bana. Nani kakwambia kwamba ni babako? Hebu usiniletee wenda wazimu wako Ladi, twende bana. Anita alianza kumvuta na Patrick aliingia ndani kisha akamtoa mikono na kusimama katikati yao. Usimfanyie hivyo mtoto, namuumiza eti. Patrick alimgeukia Radi. Mama amekuumiza mwanangu? Alimuuliza kwa akimtizama mikononi na kumpuliza. Upumbavu gani huo? Ladi! Aliita Anita kwa sauti ya ukali kweli kweli. Hebu shuka kwenye kitanda. Eh? Mwenyewe huyo sio babako nakwambia. Ni babangu. Mbona naye kaniambia kama ni babangu? Aliuliza Radi. Amekwambia kwa sababu wewe ni mjinga. Yaani wewe ukimtizama tu umefanana naye huyo. Macho yangu yanafanana na babangu, hebu tuangalie vizuri. Alisema Radi na kusogeza uso wake karibu na Patrick, na hapo Patrick ndipo alipogundua ni kweli macho yake yanafanana sana na Radi. Hebu shuka nje kitanda mpumbavu wewe. Twende nyumbani. Mimi nabaki kwa baba kidogo bana. Baba, mwambie mama kwamba mimi nabaki kwako kidogo. Jako aliingia na Anita alimwambia, namuomba huyo mtoto ndani ya gari, sitaki kuongea zaidi. Anita aliondoka na Jako alikutanisha macho yake na Patrick pamoja na Ladi aliyekuwa amemng'ania Patrick. Twende. Aliongea Jako mara moja na Ladi alianza kulia kwa kumtazama Patrick. Patrick aligeuka na kumfuta machozi. Usijali, tunaenda wote sawa eh? Kweli? Aliuliza Ladi. Ndio. Uendi mahala. Alafu Ladi, hebu shuka kitandani twende. Alirudia kauli yake Jako. Kama sitaenda huko nakotaka kumpeleka Ladi, basi Ladi hataondoka hapa. Alafu Ladi, huyu ndo mwanaume mamako eh? Aliuliza Patrick akiigizia kwamba hamfahamu Jako. Anko Jako yeye anapiga sana huyo ati. Usijali, babako yuko hapa kwa hawezi kupiga. Sasa hebu panda mgongoni kwa baba twende nyumbani, okay? Ladi alipanda mgongoni mwa Patrick na kuficha sura yake. Patrick alimpita Jako na Jako alimkamata mkono. Tafadhali huyo mtoto mshushe chini. Aliongea kwa mkazo na mkono wake mwingine akikamata ngumi yake kisawasawa. Patrick alitabasamu tu na kutoa mkono wake kisha akaanza kuondoka. Alitaka kumshika kwa mara nyingine tena, kabla hajamshika mkono wake alizuiliwa na Sam. Patrick alielekea hadi ndani ya gari alipokuwa Anita na kupanda ndani. Wapi unaenda? Aliuliza Anita. Mama, baba anaenda nyumbani kwetu. Anita alimtizama Patrick aliyekuwa amempakata Ladi ndani ya gari. Embu wewe, shuka kwenye gari. Nahitaji kuzungumza na wewe. Anita alishuka na Patrick alimtizama Radi na kumtenga kiti cha pembeni. Baba anakuja eh? Ni ahidi, alisema Radi na kutoa kidole chake cha mwisho. Patrick aliweka kiapo hicho na kushuka ndani ya gari. Samahani, lakini sihitaji hili igizo unalomwigizia mwanangu. Embu tuishie hapa eh. Anita baada ya kuzungumza hayo aligeuka akitaka kuondoka na Patrick alimshika mkono. Mimi si mwigizi mtoto wako. Ila nililelewa bila ya baba na najua namna ambavyo anavyojisikia pindi anapoona wenzio wakija na baba zao. Hivyo niliona si mbaya kama ataniita tu baba. Ladi hahitaji baba katika maisha yake. Mama yake yupo na ninamtosheleza kabisa. Anita aliutoa mkono wa Patrick na kuingia ndani ya gari kisha akafunga mlango na kuloki milango. Baba, aliita Ladi na kugonga dirisha huku akianza kulia. Mama, mbona tunamwacha baba? Aliuliza Ladi na kilio kikubwa huku akizidi kupiga-piga tu kioo. Patrick alianza kutembea na kioo cha gari mahali alipokuwa anapiga radi na kujifanya kama ni mwenye mapenzi naye mazito sana. Anita aliongeza mwendo na kumwacha Patrick huku Ladi akigeuka nyuma ya kioo cha gari na kuzidi kuita baba. Patrick alitabasamu na kucheka kidogo. Wow. Ilikuwa igizo bomba sana kwangu, alijisemea Patrick, na macho yake yalionekanika kuwa na furaha sana huku macho ya Radi yakiwa na machozi.
Ni ukweli usiopingika kwamba macho ya Ladi yalikuwa ni copyright ya macho ya Patrick, hawakupishana chochote katika macho yao. Jako aliondoka na gari lake huku macho yake akimtizama Patrick ambaye alitabasamu tu na kumpungia mkono. Sam alifika na kumpatia heshima. Hebu niangalie mazingira ya kwenda kulala kwa Radi. Unamaanisha? Aliuliza Sam. Ramani ya nyumba yao. Nahitaji kuingia usiku huko, alijibu Patrick na kugeuka akirudi zake ndani. Vipi walimu, mbona mnawahi kuondoka? Aliuliza Patrick. Teddy alimtupia Jaden kitandani na kumnyoshea kidole. Yaani kama usingeiniambia kauli ya kwamba utakuja ukimbia, basi leo ningekupiga mpaka nikuue. Auntie, aliita kwa sauti kali. Hakuna kutoka ndani ya kichumba mpaka siku 10 ziishe. Ndiyo, alijibu auntie, na Teddy alitoka nje kisha akaufunga mlango na kumwachia funguo auntie akielekea ndani kwake na kujitupa kitandani. Patrick na Ania, kisha Ladi na Jaden, alafu tena Patrick na Salma, kisha Ania na Abubakari. Hawa watu wawili wana mtoto ambaye ni Ladi. Kwa nini wamekuja katika maisha yangu hawa? Nini wanahitaji? Mbona wanasogelea watu wangu wa karibu? Alizidi kujiuliza, na hapo aliamua kuchukua simu kwa ajili ya kupiga na kuuliza hali ya Salma. Hello. Aisee, mtu wako bwana amechanganyikiwa. Kwanza hasikii, amekuwa kiziwi na hana anachokiongea kieleweka hata. Kwa hiyo, aliuliza Teddy. Ampeleke kwenye kempu ya watu ambao wanaweza kumtreat kisaikolojia. Chanzo cha hayo ni nini? Aliuliza Teddy. Haieleweki, ila bado inakuwa ni vigumu sana kutambulika kwa sababu alikuwa kwake na hakuna chochote kile ambacho kilichokutwa kiko tofauti kwake. Ania umemjulia wapi? Sasa Ania anahusikaje hapa? Aliuliza Abubakari. Ania alishawahi kuambia kwamba na mtoto? Hapana, wala sijawahi kumuuliza, kwani kuna nini? Aliuliza Abubakari. Ania na Patrick wana mtoto na huyo mtoto ni rafiki yake na Jaden. Yaani mpaka hapo nadhani kwamba umepata picha ya kwamba kuna kitu anakihitaji kutoka kwetu hawa. Hebu ngoja kwanza, nakuja unieleze vizuri eh. Sipo ofisini mimi, njoo nyumbani. Sawa, alijibu Abubakari na kukata simu. Utakaa hapa ndani ya hiki chumba chako kwa siku 10, kama adhabu hiyo haijakutosha vizuri, utakaa milele hadi pale utakapogundua kwamba umefanya makosa ndo utakapotoka ndani ya kichumba. Alizungumza hayo Anita. Namtaka babangu, alisema Ladi na kutaka kumpita Anita ambaye alimkamata mkono na kumsukuma. Unataka kunizoea eh? Aliuliza Anita na kujifungia ndani akiwa na Ladi, kisha akaelekea kwenye nguo za Ladi na kuchukua mkanda wake. Na kuuliza, unataka kunizoea? Aliuliza kwa mara nyingine akiwa anamsogelea Ladi. Namtaka babangu. Mimi nimepata shida sana kumpata, alafu wewe umenitoa tena. Sema kwa mara nyingine yule mpuzi kama ni babako uone nitakavyokuchakaza humu ndani. Ladi alibaki akiguguma tu kwa akilia. Mpuzi wewe, unaenda kupalamia watoto usiowajua. Tena Ladi, usinizoe mbwa wewe. Shenzi kabisa. Babangu, babangu. Sema mara nyingine babangu uone, eh? Tena funga mdomo wako mara moja. Alizidi kugomba Anita na Ladi alinyamaza. Alitupa chini mkanda wa Ladi na kuelekea kufungua mlango. Mama, nisamehe lakini naomba leo tuende nikalale kwa baba. Anita alimgeukia na kumkata jicho kisha akamsindikiza na fyonzo moja hatari. Alifungua mlango na kutoka nje. Baada ya hapo aliufunga tena. Radi alianza kupiga piga akihitaji afunguliwe mlango aende kwa babake kama alivyokuwa anadhania yeye. Kwa hiyo Patrick na Ania wanajuana? Aliuliza Abubakari kwa mshangao sana. Teddy alimtizama kwa macho ambayo alionyesha kwamba hataki jibu ila swali. Kama ndo hivyo, mbona kwa mara ya mwanzo kabisa walivyokutana walisalimiana kama wajuani? Aliuliza Abubakari. Wewe na Salma ndo wajinga na ndio maana wakaweza kabisa kuwaingilia kirahisi sana. Hapana bwana. Hawezi kuwa wanafahamiana maana yule Ania mimi nimelala naye kabisa. Hujui mtu akitaka chochote kutoka kwako anapitia njia nyingi tu malengo yake akipata hicho kitu? Aliuliza Teddy. Inavyoonyesha kwamba watu walitufuatilia muda mrefu sana, ndio maana Ania ana hisa ambazo sielewi kazipataje, hata kwa Salma pia. Zile video zake chafu alikuwa anafuatiliwa kwa miaka ya nyuma sana yule. Sasa watakuwa wanataka nini hawa? Aliuliza Abubakari. Watakuwa wanataka kampuni. Na Salma ni mjinga, ndio maana hisa zake amempatia Patrick. Nataka nikuambia kwamba sasa hivi wanazimendea hisa zako. Sasa ili kuwazuia, rudisha hisa zako mikononi mwangu. Abubakari alimtazama na kumwambia, unavyoniambia nikurudishie unamaanisha nini? Maana mimi hizi hisa nilizinunua kutoka kwako, hukunipatia bure. Najua, lakini kwa sasa sina fedha. Na ndio maana amekuja kipindi hiki ili wanunue hisa za kampuni. Kumbuka Abubakari, kampuni ni kwa jitihada zako, zangu na za Salma, ndio maana imefika hapa. Tulishawahi kufanya mpaka biashara haramu ili tu tujipatie fedha. Sasa upo tayari tuipoteze kampuni hata baada ya kumwaga damu za watu wengi tu ili kuisimamisha kampuni? Aliuliza Teddy, na Abubakari alibaki akifikiria kidogo. Hii hapa. Sam alimkabidhi Patrick ramani ya nyumba ya Anita na kumuuliza tena kwa mara nyingine. Kwani unataka kumfanyia nini huyo mtoto? Patrick alimtizama tu bila kumjibu kisha akapeleka macho yake kwenye ramani. Bosi, sio vizuri kumtumia mtoto mdogo kama yule, tena ambaye hata hajui babake ni nani katika jambo hili. Au utamuumiza sana tu hisia zake pindi atakapogundua kama umemdanganya. Nashukuru kwa maelezo yako, unaweza ukaenda sasa eh? Alijibu Patrick akionekana kuto kujali chochote kile. Kwani moyo wake uligubikwa na kisasi kizito juu ya kifo cha dadake na mtoto wake kama alivyokuwa amedhani yeye. Sam aliondoka zake na Patrick alitazama kwenye ramani na kuona chumba kimoja kiwa kikubwa kuliko vyote. Hapa ndipo anapokaa Nia, na pembeni tu hapa atakuwa na Karadi. Alishika chumba kinachofuata na ndivyo alivyokuwa amepatia. Radi alikaa kando tu ya chumba cha Anita. Anti alifungua mlango na kuingia ndani kisha akaweka mezani. Ladi, ule basi jamani, saa 9 eti sasa hivi maziwa kuanzia nilivyokuletea hata hujanywa hadi yamepoa yani. Radi hakujibu chochote wala kumtizama, macho yake yalikuwa yako dirishani tu. Ladi, aliita anti na Anita aliingia ndani kisha akabeba chakula na maziwa na kuondoka nacho nje. Anti, hebu funga huo mlango. Unambembeleza chakula huyo eh? Anti alitoka na kufunga mlango. Ladi aliyafuta machozi yake na alipita masaa takriban 5 akiwa amekaa pale pale, hajisogezi wala hafanyi chochote. Hajagonga huo mlango? Aliuliza Anita akiwa amerejea nyumbani. Hapana, achana naye. Kiburi kikiisha atagonga tu yani. Madam, ule basi maana na wewe pia hujala chochote kile. Ah, sina hata hiyo mudi ya kula leo. Hebu ngoja na mimi nikalale. Anti, usiku mwema bana. Anita aliingia ndani na kuchomoa viatu kisha akapanda kitandani na kulala huku akikumbuka kauli ya Radi. Kwa upande wa Jaden alikuwa akila chakula chake taratibu huku akikumbuka picha aliyokuwa ameiona ndani ya nyumba ya Patrick. Kwa nini anayo picha kama hii hapa ndani? Tena na babangu kabisa yupo. Ilitimu saa 3 Anita alifungua chumba cha Radi. Hivi lakini wewe unanitaka nini leo wewe? Aliuliza Anita akiegemea mlango. Mama, naomba nikalale kwa baba. Aliomba Radi akigeuka na kumtizama Anita huku machozi yakimtoka. Hivi na maana huelewi jamani, Ladi wangu nikwambie yule kwamba sio babako eti mwanangu, sio babako yule. Mimi naomba tu nikalale naye. Aliomba tena Radi na ikasikika sauti ya mtu ikimjibu. Ombi lako limekubaliwa. Alikuwa ni Patrick aliyekuwa amejibia dirishani na kutabasamu. Baba, aliita Gerald kwa tabasamu na kwenda kufungua dirisha. Patrick aliingia ndani kupitia dirishani na Anita alibaki akimshangaa. Ladi alimkumbatia naye Patrick alimkumbatia huku akimgusagusa upande wa shingoni taratibu kabisa. Mambo, alisema Patrick huku akimchekea Anita. We, shh, shh. Patrick alimtaka Anita atulie kisha akamuinua Radi na kumweka kitandani. Mbona mpaka vimacho vimekuwa vidogo? Si nilikuahidi kwamba nitakuja? Mama alitaka mimi nisije kwako. Mimi sikusema wewe uje kwangu. Mimi nilisema kwamba nitakuja. Si nilikuahidi lakini. Ndiyo, na umetimiza, alijibu Radi. We kaka, aliita Anita. Baba Radi, ndiyo, mama Radi nakusikiliza. Ka! Anita alishangaa na kumtizama. Tafadhali hebu toka chumbani kwa mwanangu. Mama! Ladi alifungulia kilio upya. Anti na Jako waliingia ndani. Umefuata nini hapa? Aliuliza Jako akitaka kumfuata. Anita alimtuliza. Nilimwahidi Ladi kwamba nitakuwa naye, alafu mimi sipendaki kuweka ahadi za uongo. Hivyo leo nitakuwa naye hapa. Baba, tunalala wote kitandani kwangu? Ndiyo. Na mama? Aliuliza Radi. Ah, kama atataka, alijibu Patrick na kuanza kumpima joto Radi. Hivi unajua Radi, usiniongelee kama mtoto wa miaka 5 wakati wewe ni kibabu kikongwe kabisa wewe. Eh? Embo we kaka, njoo kunje tuongee. Ah ah. Alikataa Radi na kumshika vyema Patrick. Mama Radi, utaleta dawa kwa ajili ya mtoto wako au tutazidi kugombana tu? Radi ni wa moto sana. Anita alisogea na alipomshika Radi alishtuka na kumtizama. Radi, aliita na kumsogelea akimlaza kifuani mwake. Mbona unaumwa hivi alafu hujasema chochote? Anti, naomba maji ya baridi sana hapo, sijui unipe na paracetamol ya maji au nipe kwanza ya kidonge. Boksi la dawa liko wapi? Eh? Alielekea juu ya kabati na kuvuta boksi ambalo lilidondoka chini na dawa zikamwagika. Iko wapi paracetamol? Aliuliza Anita ambaye alionekana kama amechanganyikiwa hivi kwa sekunde hizo. Jako alimfuata na kuinama kisha akampatia. Anita alishika lakini ilikuwa ni nzito mikononi mwake, likamdondoka na alipoinama akitaka kuokota bado alishindwa. Patrick alitabasamu na sasa alijua udhaifu mkubwa tena mkubwa sana wa Anita Ni Ladi. Wakati yeye akifurahia kutambua udhaifu huo, Ladi alikuwa akimtizama usoni na kutabasamu kwa kuwa amempata baba yake. Ania, aliita Jacob na kumshika mkono. Tulia, alitakuwa sawa tu, ni homa tu hiyo. Haya, mpe basi dawa, alisema Anita na kufuta machozi yake. Anti alikuja akiwa na kibakuli chenye madonge ya barafu na kataulo kadogo cheupe. Ladi alijilaza kitandani huku mkono wake mmoja akiwa amekamata mkono wa Patrick. Anita alipanda kitandani na kuanza kumtuliza joto Ladi. Abubakar akiwa ndani ya chumba chake na mkewe alizidi kuwaza juu ya maneno ya Teddy aliyemhitaji ampatie hisa zake. Huyu Teddy sio mwanamke wa kumwamini kabisa yani. Lakini hata Ania naye si mwanamke wa kumwamini. Kwa nini andanganye mimi ya kwamba hamtambui Patrick? Hii inamaanisha kwamba Salma kuna kilichomkuta na wao ndio ambao watakuwa wamemsababishia. Teddy naye alikuwa anawaza kivyake. Hizi ni taarifa za uongo. Ina maana tayari umeshajitengeneza taarifa za uongo, si ndio? Alizidi kujikubali Teddy akiamini kabisa kwamba Patrick na Anita wana mahusiano, tena Ladi ni mtoto wao, bila kujua kwamba Ladi ni mtoto wa Hansirin. Anita alimtizama Ladi na kumwambia, sasa si ulale jamani mtoto wangu. Mimi nikilala wewe utamfukuza baba wewe. Simfukuzi jamani, embo funga basi macho yako japo lale kidogo tu Ladi wangu eh. Alikataa Ladi na kushika vyema mkono wa Patrick. Ladi, aliita Patrick kwa utulivu sana. Naam. Lala, mimi niko hapa, sitaenda mahali popote pale. Hadi asubuhi ninywe chai ndo niondoke. Kweli? Yep. Haya, fumba macho yako lale. Ladi alivuta mkono wa Patrick kisha akausogeza kitandani na kuweka kichwa chake, alafu huyo akaulalia. Baba, nakupenda. Patrick alitabasamu kisha akambusu kwenye paji la uso na kujikuta akimtazama kwa kuvutiwa naye. Radi alipitiwa na usingizi na saa Anita alikuwa macho akimtizama Patrick aliyekuwa amekaa kwenye ndoo ya kitanda. Unataka nini? Aliuliza Anita. Nataka nini? Aliuliza Patrick, ishara kwamba hajaelewa alichoulizwa. Ndio, unahitaji nini kutoka kwangu baada ya kumalizana na Salma? Alicheka Patrick kwa kuguma. Vipi, unanipenda nini? Au ulikuwa unaona wivu kwa kutembea na Salma? Sijawahi jaliwaga moyo kuwapenda wanaume mimi, alijibu Anita na kuuliza kwa mara nyingine. Unataka nini? Kuingia ndani ya maisha yako na ya mwanao. Mimi na Ladi tumeshajitosheleza, hatuhitaji mtu wa tatu katika maisha yetu tena. Wewe ndo ambaye huhitaji huyo mtu wa tatu, lakini Ladi anamhitaji tena sana. Mimi ndo mamake na Ladi, napanga kila kitu kwenye maisha yake. Mimi ndo babake na babake. Shh. Unamwamsha mtoto sasa hivi. Ladi aliinuka na kuita baba. Ndio mwanangu. Nipo hapa, lala tu eh. Patrick alimrudisha tena kitandani na kuanza kumbembeleza. Baba, usiende mahali eh. Siende popote mwanangu, alijibu Patrick na kuzidi kumgonga gonga Ladi mgongoni taratibu kabisa. Babake gani? Aliuliza Anita kwa sauti ya chini. Patrick alitabasamu tena kubaki mtizama Anita kisha akaamua kuyapeleka macho yake kifuani. Nini? Aliuliza Anita na kujitazama kifuani mwake kisha akajiziba. Hamna, alijibu Patrick na kuzidi kushusha hadi katika mapaja ya Anita aliyokuwa yako wazi. Mpuuzi wewe, alizungumza Anita na kumtupia mto machoni kisha akainuka na kutoka kitandani. Alichukua ufunguo na kuwafungia. Baba, aliita Ladi kwa sauti kubwa. Unamuigizia mama yako kama umelala eh? Ah, mamangu anaongea sana bwana. Hebu tulale wote kitandani. Kuna baridi sana bwana. Ngoja mimi nipande kitandani. Patrick alipanda kitandani na kumkumbatia Gerard aliyelala kifua chake na mikononi wakiwa pamoja wameshikana. Anita alifika ndani na kujitazama kifuani. Mbona hata ionyeshi? Alijiuliza na kuongezea. Sasa alikuwa anatazama nini? Jako aliingia ndani. Jako, aliita Anita kwa kushtuka sana. Huyo Patrick ameshaondoka? Ah, Ladi kamng'ang'ania bwana. So maamuzi yako ni yapi? Aliuliza Jako. Ah, kwa sasa hivi hata sijui yani, alijibu Anita na kukaa kitandani kwake. Usimwendekeze Ladi kwa sababu jamaa historia yake miaka 20 nyuma haionekani. Inaonekana tu ya miaka hivi karibuni. Jako alimpatia Anita makaratasi na taarifa za Patrick. Hayupo hapo kwa bahati mbaya kwamba Ladi kamlilia sizani. Ah, wewe niachie tu mpaka kesho asubuhi nitapata tu mwafaka, alizungumza Anita na Jako alimsogelea kisha kwa mara ya kwanza kabisa alimbusu shavuni. Usiku mwema eh. Usiku mwema, alijibu Anita kwa kushangaa na Jako aliondoka zake. He? Alishangaa kwa kutoa sauti Anita na kupiga mikono yake. Makubwa ya leo. He.
Asubuhi kuliko pambazuka. Amesema chochote? Aliuliza Abubakari baada ya kufika katika kambi aliyoko Salma. Usiku alikuwa anapiga kelele za Teddy, Teddy na mwishowe akasema kibibi. Kibibi? Aliuliza Abubakari kwa mshangao sana. Ndio, kibibi. Zaidi ya hicho? Hakuna kingine kwa sasa. Anaongea japo kwa dakika kadhaa na kukaa kimya, ila matibabu yanaendelea zaidi. Sawa, nashukuru, alijibu Abubakari na kuondoka akiwa anawaza. Yaani Teddy ananiona kama mimi ni mtoto eh. Anatengeneza mazingira mimi kumwacha nia wangu, kumbe yeye ndiye ambaye anahitaji hizi hisa zangu eh. Sasa hazipati. Abubakari akiwa anazidi kutoka nje ya jengo hilo alilopo Salma, aliyekuwa amempatia taarifa alionekana kuinua simu yake na kupiga. Hello. Nimwambia kama ulivyokuwa unahitaji nimwambie bosi wangu eh. Ndio. Sawa, hata usijali. Sawa, vizuri sana. Alikata simu Patrick baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Sam. Alimtizama Ladi aliyekuwa bado ameng'ang'ania kisawasawa hadi saa 12 hiyo. Mlango ulifunguliwa na ndani aliingia Nia. Za asubuhi. Salama, alijibu Patrick na kutabasamu. Anita alisogea hadi kitandani na kumbusu mwanae kichwani. Ladi. Ladi. Aliitikia Radi kivivu. Amka mwaya mwanangu eh. Kumekucha eh. Ah, baba shikamoo. Alisalimia Ladi na Anita alishangaa. Marahaba, ujambo? Sijambo. Mama shikamoo. Anita alishika kiuno chake na kumtizama Radi. Mama shikamoo. Alisalimia tena Radi. Yaani mimi nakuamsha halafu naanza kumsalimia huyo? Aliuliza Anita. Mama shikamoo. Alizidi kusalimia Radi akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Embu kaoge huko unywe chai, alafu twende shule. Anita alianza safari yake kuelekea mlangoni ili atoke nje. Mamangu, nimekusalimia, shikamoo. Alirudia kwa sauti kubwa kweli kweli. Marhaba bwana, embu kaoge huko. Radi alicheka tu. Alimgeukia Patrick na kutabasamu. Baba, naam. Wewe ni babangu kama kweli kweli? Amka ukaoge bwana, mama yako akija pata chukia eh. Alisema Patrick na kuinuka kutoka kitandani. I say, si kumekucha sasa uniachie huu mkono bwana? Aliuliza Patrick na kumuonyesha Radi. Baba, mimi nikioga sifiki huko mgongoni. Twende kanisugue. Alicheka Patrick na kumwambia, una vituko haya, twende kakuogeshe. Radi alirukia mgongoni. He, haya, ndo nini tena? Aliuliza Patrick. We, hebu jiandae uende shule. Alizungumza Ted akiwa anamfunua shuka Jaden. Shikamoo mama. Maraba, amka uende shule. Haya, alijibu Jaden na kutoka kitandani. Jaden, naam. Nitakuruhusu uwe na urafiki na Radi. Kweli? Aliuliza Jaden. Ndio, ila kwa sharti moja tu. Lipi? Nitakwambia siku moja. Asante mamangu, nakupenda sana. Nakupenda pia. Njoo nibusu. Jaden alienda na kutenga shavu lake, ila Teddy alimgeuzia na kumbusu kwenye lipsi zake. Kumbuka mchongo wa Teddy ni kutaka kumfanya mwanae kuwa mpenzi wake. Mama chenga sana huyo. Lakini pia Jako ameonyesha kwamba ana hisia za kimapenzi na Anita. Lakini mkali Patrick ndo anakuja kasi kweli kweli mpaka Jako kaona hapa si nikapoteza tonge mdomoni hapa. Akaamua kumchapa kisi ya shavuni Anita wakati anamwaga kwenda kulala. Sasa kumbuka kwamba huyu jamaa alimuaga mpaka yule jamaa kuitwa Abasi, unakumbuka eh? Kisa tu alikuwa anaogopa kwamba sije kauza kwa Teddy. Asa leo je, kama Anita kijiuza kwa Patrick, huyu jamaa atamwacha nani? Patrick atakufa au Anita atakufa? Huyu jamaa sio mzuri. Huu ni mwisho wa sehemu ya pili, msimu wa pili, simulizi Karma by Salma. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia channel Simulizi Fupi, bila kusahau kudownload Android application SMX app kwenye simu yako kuendelea kupata burudani bila kikomo kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya tatu.